Karibu tena mtazamaji, ni katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia safari ya uandishi. Bwana Anduvate, naomba tuendelee na sasa tuangazie umuhimu wa kuandika na kusoma.
Naam. Nashukuru. Kwanza kabla sijajibu swali hilo kabisa kabisa, ama nianze upande wa kusoma. Nimekuwa katika vitabu vya maduka ya vitabu katika maeneo mbalimbali humu jijini. Nakumbuka nikiwa pale Yaya Center, wana duka la vitabu vingi tu. Nafikiri kwenye ghorofa ya pili, ya kwanza. Jambo nililoona la ajabu ni kwamba, na ujumbe huu ni kwa wazazi ambao wanatutazama wakati huu, jambo nililoona ni kulikuwa na watu wa Kenya ama Waafrika wachache sana katika sehemu hiyo. Niliwaona wengi walikuwa wazungu. Huku juu ni watalii ambao wametutembelea, wametoka nchi zao, kuna vitabu nchi zao, lakini wamekuja huku, hao ndio wanatafuta vitabu na kununua na kusoma.
Naam. Naam.
Waafrika wachache ama Wakenya wachache. Pale chini kuna hoteli, nyama choma, vyakula vizuri bora kweli kweli. Hapo ndipo sasa sisi Wakenya tunapenda.
Naam.
Tumeagiza kuku choma, mbuzi choma kilo 2, tunakunywa na watoto pale hivi.
Naam.
Hakuna yule anajihusisha kwamba mtoto wangu atasoma nini. Kwa hivyo unaona sehemu hii ya kusoma kidogo inaleta matatizo.
Na ni kweli kwa sababu hakuna siku ambayo utapata mwizi kwenye duka la kuuza vitabu, ni nadra sana.
Ni nadra.
Naam. Naam.
Hata utakuta kwamba hata wakati ambapo kuna mambo hapa na pale, vitabu havi, ukitaka biashara yako iwe isiathirike, uza vitabu, hakuna mtu atabomoa duka la vitabu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi nilikuwa nikisema kwamba kama pale awali, mimi ungeficha chochote katika kitabu mimi ningekipata, kwa sababu inasemekana leo ukitaka kuficha jambo lisipatikane, weka katika kitabu.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba watu hatuboreshi ama hatukuzi vipawa katika watoto wetu kwamba wasome.
Naam.
Na upande ule mwingine ambao wale wana tamaa ya kusoma hawana pesa za kutosha.
Naam.
Ni walalahoi ama kiuchumi wako chini. Kwa hivyo kila hela inayopatikana ni ya kuweka unga wapi? Unga ama kuweka sima mezani, ambapo ni tatizo kubwa sana.
Naam.
Sasa unakuta, ninaamini kwamba ni idadi ndogo sana ya Wakenya ambao wanasoma. Na ndipo umeniuliza swali umuhimu. Unajua katika vitabu kumefichwa maarifa, maarifa ya kila aina, uadilifu.
Naam.
Ukitaka taifa ama vijana wajikuze katika uadilifu, bila shaka kuna vitabu ambavyo hizi hadithi zinaonyesha kwamba kuwa hivi, kuwa hivi, kwa sababu mwandishi anatazama jamii. Kwanza tunalenga sana uozo katika jamii, hali ambayo imeharibika, hali ambayo imebomoka, ambayo inahitaji dawa, inahitaji tiba.
Naam.
Ukiangalia sasa hata siasa zetu zimefika mahali ambapo hakuna mwelekeo. Wale tunategemea watupe mwelekeo katika siasa, ukiangalia katika vyombo vya habari unachukia lugha yao, lugha ya matusi, lugha ya uchungu, lugha ya hasira. Kwa hivyo waandishi wengi wamezungumzia mambo kama haya kwamba jamani, katika jamii tuwe wastahimilivu, tuvumiliane, tushauriane.
Naam. Naam.
Kiburi hakitupeleki mahali popote na huwa na mwisho wake. Leo hii ukisimama kwenye vyombo vya habari useme jamani, kiburi hiki cha viongozi kitatutia motoni, wewe ndio sasa unaandamwa kwamba umechochea watu.
Naam.
Jambo hili si zuri, linatokana kwa sababu hata labda nao hawasomi.
Naam.
Kwa hivyo umuhimu jambo tunalozungumzia hapa la uandishi, uandishi ni muhimu kwa sababu taifa linalosoma ama kiongozi anayesoma ni kiongozi ambaye anakuwa kila siku, anaelewa matatizo ya jamii, anaweza kuyashughulikia, anaweza kuyatatua, na hapo ndipo tunaleta umoja.
Naam.
Tunaambiwa tuwe na amani. Amani hii itapatikana vipi iwapo hata labda hatuendi kanisani kusoma Biblia, hatusomi misahafu, hatusomi vitabu bora vya watu ambao waliongoza ama walisaidia jamii zao kutoka katika hali nzito?
Naam.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba uandishi una umuhimu wake ni kwamba unahifadhi mambo ambayo ni tiba ya jamii.
Naam. Wacha tusikie kutoka kwa Mwalimu Ombetu. Mwalimu Ombetu, kuna umuhimu gani wa kuandika na kusoma?
Naam, naam. Umejua katika dunia kuna kengele mbili.
Naam. Naam.
Kengele ya kwanza ni kuita wenye dhambi waingie kanisani.
Naam.
Kengele ya pili ni kuita wale ambao hawataki kusoma waende shuleni.
Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu labda
Naam. Sasa wanajamii wafuate kengele gani?
wanaamua wafuate kengele gani.
Naam.
Manake hata ukienda kanisani bado utasoma, hata ukienda shuleni bado utasoma, hata papa hapa bado tunasoma.
Naam. Naam. Naam.
Mengi yamesemwa na KM Kilomita, jinsi tunavyomuita, na tunaona kwamba kusoma kwingi huwa kuna manufaa mengi zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Manake unaposoma mnazungumza na mwandishi, anakushauri. Kuna kitabu cha Ben Mtobwa, sijui kinaitwa nini, kinaongea juu ya mambo ya ndoa, mambo ya namna ya kuishi katika jamii, na mambo yale kama unayatumia jinsi alivyoandika, utapata kwamba amekushauri kwa njia moja au njia nyingine.
Naam.
Sisi tukiwa walimu katika madarasa yetu tunatumia vitabu tofauti. Huenda nisiwe mwandishi bora, lakini nikisoma kitabu cha mwandishi bora, wale ambao ninawafunza huenda wakawa bora zaidi hata kuliko mwandishi yule ambaye aliandika kitabu kile.
Naam.
Naam, kuna vitabu aina tofauti vinavyotumika katika taifa letu la Kenya. Vitabu hivi vimeandikwa na waandishi tofauti. Utapata kwamba mwandishi huyu anatoa hoja yake, mwandishi yule anatoa hoja yake. Vitabu hivi ukivisoma pamoja, hakika taifa litaendelea. Kwa hivyo ningependa tu kuwashauri watu wanaotutazama na kutusikiliza kwa wawe wasomi, wawe waandishi, wawe watu wema katika taifa hili.
Naam.
Naam.
Bwana Nyambeka, kuna umuhimu gani wa kuandika na kusoma?
Nashukuru sana. Swali hilo ni sawa na kumuuliza mtu mbona unakula, umuhimu wa kula chakula.
Naam. Naam.
Nadhani kwamba ninaweza kuhusisha usomaji, umuhimu wa usomaji na ulaji wa chakula.
Naam.
Siku zote mimi nimekuwa nikiwazia kwamba nitakufa nikiwa mtamaduni, nikizama kwenye utamaduni.
Naam.
Najaribu kuhusisha uandishi na usomaji pamoja na ulaji na umezaji wa chakula.
Naam.
Siku hizi ukienda kwenye mikahawa humu nchini, ulaji umeimarika zaidi.
Naam.
Na iwapo labda umekuwa ukikulia mashambani ukaja mjini, bila shaka kuna baadhi ya vifaa ambavyo ukifika mjini utashindwa kuvitumia katika ulaji.
Naam.
Kwa hivyo najaribu kusema kwamba mimi ningalikuwa ninawazia katika safari ya kuandika kwa njia iliyo rahisi walivyokuwa wenzetu waliotangulia kina Mwalimu Hassan Mbega, kina Shaban Robert, walikuwa wakiandika kazi ambazo mpaka sasa hivi tunazisifia.
Naam. Shaban Robert. Naam.
Hebu angalia kwa mfano, umeingia mkahawani, umeanza kula, umepewa chakula, kuna vijiko, kuna nyuma pale umepewa, kuna hanchifu. Siku hizi unaona ukiingia mkahawani kuna vitambaa ambavyo pia unahitajika kujifunga.
Naam.
Haikuwa hivyo kitambo. Ninajaribu kuangalia mambo haya ambayo tunayafanya, tungalikuwa tunafanya hivyo katika uandishi, ungalipata kwamba unashika kitabu na kisomo unamaliza. Lakini siku hizi hata watoto ukiwaambia wasome, wanachukua ile mikondo inayochukuliwa katika ulaji.
Naam.
Mtoto anachukua kitabu, anaangalia jalada nyuma, anaangalia picha, kisha baadaye muda umekwisha.
Naam.
Kwa hivyo umuhimu wa kusoma ni kwamba tunajaribu kufungua fikra, nilivyosema katika mwanzo kwamba mtu ambaye anapania kuwa mwandishi mzuri lazima awe na mbinu maridhawa na mwafaka za usomaji.
Naam.
Iwapo atakuwa ni kuangalia picha, kwa sababu pia vitabu vyetu ambavyo tumeandika mashirika yanaweka picha, ataangalia picha na mwishowe hakuna jambo ambalo amenufaika kwalo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ninaomba kwamba tunasoma ili kutanua vitambo vyetu.
Naam.
Baada ya kuvitanua, tunazalisha waandishi wengi.
Naam.
Tukiwa na waandishi wengi tunakuwa na kizazi ambacho kinakuja kuwa cha wasomaji.
Na Bwana Nyambeka anaashiria kwamba jua la maslahi limetua mashariki na magharibi kunradi.
Asante. Asante.
Kwa hivyo naomba tu labda utajie tu mtazamaji vitabu ambavyo umeandika ni vipi, vinapatikana wapi, kisha tufungashe kielekee.
Ninashukuru, nimeandika Manati ya Kiswahili, kitabu cha marudio kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 8.
Naam.
Kinapatikana katika maduka yote ya uuzaji wa vitabu.
Naam.
Nimeandika Manati ya Kiswahili darasa la 7. Nimeandika Aha Jizi ambacho kimechapishwa na shirika la Story Moja.
Naam.
Nimeandika Ha Roda kimechapishwa na shirika la Queenex. Nimeandika Tutaonana Tena, kitabu cha hadithi ambacho kina mkusanyiko wa hadithi, kimechapishwa na Evangel. Nimeandika Ni Orodha Gani na hadithi nyingine na waandishi wengine.
Naam.
Vitabu hivi vinapatikana katika maduka yote ya uuzaji wa vitabu katika taifa letu la Kenya.
Naam.
Nashukuru.
Naam.
Asante.
Ndugu Ombetu, kauli za mwisho na vile vile ikiwa umeandika vitabu vinapatikana kwenye maduka yapi?
Kauli ya mwisho, ikiwa nimeandika vitabu vinapatikana katika maduka yepi?
Naam.
Na nikianza na kauli ya mwisho, ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wanafunzi wote wale ambao wanaenda kufanya mtihani wao wa kitaifa darasa la 8, hasa Jupiter Schools, nawatakia heri, kisha kidato cha 4.
Mwisho kabisa ningependa pia wazazi ambao sasa hivi wanajitayarisha kuleta watoto shuleni ama kuwarudisha watoto shuleni wahakikishe kwamba kila mtoto ana kitabu ambacho kinahitajika. Tusinunue kitabu tukiegemea mwandishi gani ameandika kitabu kipi, hivyo hatutafaidika. Tuwe wazazi ambao wanaweza kununua kitabu ili wapate maarifa bila kuangalia mwandishi.
Naam.
Naam.
Shukran sana. Ndugu Anduvate, naomba utoe kauli za mwisho, na naona umeandika Matopa, labda umweleze mtazamaji anaweza pata wapi hivi vitabu ambavyo umeandika. Kauli za mwisho kwa kifupi tu.
Vitabu hivi ambavyo vimeandikwa kwa sababu maalum, kwa sababu kila mwandishi huandika kwa sababu maalum.
Naam.
Tumeandika sarufi elekezi kwa shule za msingi, tumeandika na pamoja na ndugu Zefania Msheria, mwalimu mwenza shule Moi Educational Center, ambapo ukitaka kuwa mwandishi mzuri lazima ubobee katika sarufi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanafunzi na waandishi wowote ambao wanataka kuandika katika Kiswahili wanaweza faidika na kitabu hicho.
Naam. Naam.
Kisha uandishi bora ama kitabu ambacho kinamwandaa mwanafunzi katika hatua zote za uandishi ni Tadubiri za Insha darasa la 7.
Naam. Naam. Naam.
Ni darasa la 7 tu, lakini kinamwandaa mwandishi yeyote, si tu mwanafunzi, hata mwalimu ambaye anapenda kuandika akipitia kitabu hicho kitamfaa sana, Tadubiri za Insha.
Naam. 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 Naam.
Kisha wanafunzi ambao wanajiandaa kwa mtihani wamesoma vitabu vyote hivyo, kuna kuongoza katika KCPE Kiswahili, na kweli ukipitia mambo haya yote yameandaliwa, yamepangwa sawa sawa ili mtoto amalizie.
Naam.
Pale chini ni mkondo wa mwisho, kuongoza katika KCPE Kiswahili, mkondo wa mwisho.
Naam. Naam.
Huu muhula wa tatu kitabu hiki kitamfaa mwanafunzi yeyote yule.
Naam.
Kisha
Nitaomba ushike vyote viwili kwa sababu naashiria kwamba muda wetu umekwisha. Naam.
kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hivyo pia Tadubiri za Insha darasa la 4, hapo ndipo wanafunzi wengi hupotelea katika insha.
Naam.
Kitabu hiki kinafaa. Kifo cha Mwalimu kina lugha nzuri katika mazingira ya mwalimu na mwanafunzi na wazazi na jamii yake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kinaweza kufaa sana. Hiki kimetoka Kito cha Kiswahili, japo nimekihariri kabisa kabisa, na kinafaa kwa kila mwanafunzi pia katika darasa la 7 na darasa la 8.
Naam. Naam. Naam.
Watazamaji, nashukuru sana kwamba tuzidi kufaana, mkinunua nasi tutawajenga zaidi.
Naam.
Nashukuru.
Shukran sana walimu, nashukuru na tena nimerejea kwamba mumeitikia wito wa kuja kupiga jeki kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Nawatakia kila laheri, muendelee kusoma na kufanya utafiti, vile vile muandike, mkonge na kuongeana. Tutazidi kusoma kila mnapotoa kazi zenu. Naam. Mpenzi mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Tumekuwa na Mwalimu Tom Nyambeka, mwalimu na mwandishi maarufu. Tumekuwa na ndugu George Ombetu, mwalimu wa Jupiter, na kisha mwalimu Anduvate wa Moi Educational Center. Shukran sana walimu. Hadi siku nyingine, hapo hapo kudra majazi na majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Unaposema kitu kumbuka kwamba unachosema huja kusemwa. Anayesema husahau, lakini anayesemwa hukumbuka kinachosemwa. Anayesema huja kusemwa wakati wa kusemwa ukifika. Naitwa Kakokelo Kevin.